Asante, lakini ndio mchezo jinsi ambavyo ulivyo. Siyokubali kushindwa si mshindani, na katika mchezo lazima upate matokeo kama ya namna mbalimbali. Kushinda, kufungwa au kudraw ni mambo ya kawaida sana katika mpira, ndugu yangu. Yes.
Unahisi mlifeli sehemu gani zaidi? Kwa sababu dakika 15 za kwanza mwalimu alionekana kutawala mchezo na timu ilionekana kuwa hatari katika lango la mpinzani, yani Yanga Dar es Salaam Africa. Lakini baada ya dakika 15 ni kama vile timu imepoteza upepo. Unaona shida ilikuwa?
Yes, kwanza kabla ya swali lako naomba ni declare interest kwa Tanzania nzima kuwafahamisha kwa ujumla. Sasa hivi ninachukua mafunzo ya ukocha. Kwa hiyo nipo kwenye kozi grassroots na diploma D kwa ajili ya kuongelea mpira kitaalam, nitoke kule kama wakina Kevo ile kuongea kishabiki, sasa hivi nataka niongee kitaalam. Lakini hii mechi imekuwa ni mechi yangu ya kwanza tangu natoka kwenye mafunzo kuiangalia na kuanza kuchambua ni nini tulimefeli wapi. Nadhani kitu ambacho tulichofeli katika hii mechi, kitu ambacho tumechofeli zaidi ni commitment katika hii mechi. Commitment katika hii mechi ndio ambacho imetufelisha. Kwa sababu gani? Ni kweli kipindi cha kwanza tumeanza kumiliki mpira vizuri sana, lakini baadaye tukawa tume lose momentum. Kwa nini tume lose momentum? Kwa sababu moja. Mechi ambayo sisi tuliocheza dhidi ya hawa mtani wangu hapa hapa New Amani ambayo ile tuli
Mlishinda ile ya Muungano
ya NBC mwaka jana, yes, ambao tulidhulumiwa bao.
ndio mchezo wa kwanza, mchezo wa kwanza.
Nadhani mchezo ule ambao tuliocheza Simba Sports Club ndio mchezo huu ambao ameucheza mtani wangu leo. Kwa sababu gani? Mtani wangu alihakikisha hatoi loophole, hatoi mwanya kwa watu wetu ambao wapo comfortable. Walisoma alama za nyakati kwamba Simba ipo kwa Libasse Gueye, Simba ipo kwa Anicet Oura, Simba ipo kwa Chama. Asilimia kubwa walikuwa wachezaji hao. Kwa hiyo sasa mtani wangu akasema hapa nafanyeje? Natakiwa nifanye kitu kinaitwa dictation. Najitahidi namfanya mtu kumpress ili asifanye nini? Asiwi na uwanda mzima wa kufanya nini? Wa kuanza kufunguka. Ndio maana baadaye tulivyo lose kidogo, watani wangu wakawa wanajitahidi kufanya pressure. Ndio maana ulikuwa unamuona Yusuf Kagoma kila akipokea pasi, anapokea pasi akiangalia golini kwake. Kwa maana kwamba mtani wangu alikuwa anafanya nini? Anafanya pressing ya hali ya juu. Ina maana Simba Sports Club tukakosa ile comfortability ya kuanza kufanya nini? Kupiga pasi. Kwa hiyo baada ya hapo, na katika mchezo kosa moja tu huwa ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo walipofanya hivyo, walipotupress, tulikaa kama dakika 10 tukawa tunautafuta mpira, unaona. Na ndani ya zile zile dakika ndio tukawa tumeruhusu bao, umeona. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini
Mzee Saluti.
yes,
Lakini kitu kimoja ambacho wana Simba na watu wengi wanajiuliza kwamba kwa nini kumekuwa na isolated ya mshambuliaji, yani mshambuliaji anatengwa sana katika eneo la juu. Mchezo wa leo tumemwona Doumbia akitengwa baada ya dakika hizo 15, alikuja Mpanzu naye akaonekana kutengwa akiwa peke yake juu, lakini hata Bakari Msimu alionekana vile vile ametengwa. Ni kama Simba kuna ile connection imekosekana katika kikosi chenu.
Of course. Kwa sababu gani? Leo baada ya mpira nilibaki hadi mwisho. Unajua katika vitu ambavyo usidharau uoni la mtu. Kuna mtu akawa analalamika, Doumbia inakuwaje? Sasa tukija kuna kishabiki na kitaalam. Mshabiki ni nani yake? Sasa hivi mimi nishatoka huko kishabiki, tunakuja kitaalam. Ili striker awe comfortable, ili striker aweze kufunga bao, ni lazima apate malisho mema. Nikuulize wewe, je, ni nafasi gani ambayo tulio create chance? Unakuta hakuna nafasi hata moja. Mechi nzima hii tumefanya on target hii moja, tena dakika za mwisho 89 huko. Umeona? Kwa hiyo ni kwamba bado tuna uchezea mpira, lakini bado hatujaweza kutengeneza ile nafasi ambayo tunaweza tukasema huyu mtu yuko comfortable aweze kufunga. Ndio maana form 3 topic ya somo la chemistry nilifundishwa kuna kitu kimoja kinaitwa solute una plus na solvent unapata solution. Simba Sports Club tumekosa Huduma ya namna hiyo kwamba unachukua hiyo hapo solute una plus na solvent unapata solution. Ina maana leo kila mmoja alikuwa anacheza kivyake vyake, ndio maana walau kidogo Jabadi tulikuwa tunamuona walau kidogo. Kwa sababu gani? Alikuwa akipata mpira is good passer, lakini slow, yani tunafanya slow sana he. Ndio maana katika principle za football zipo nne. Katika principle mojawapo ni running with the ball. Tulikuwa hatuna mfumo huo wa running with the ball. Ndio maana ina maana Yusuf Kagoma peke yake kapoteza pasi sita, yani akipewa mpira anakuwa kwenye pressure watu watatu wanne, anapoteza mchezo. Ni kweli tumepoteza, lakini tutaendelea kujipanga ili kuhakikisha.
Mzee wa saluti hapo hapo, miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya timu kuwa bora ni kuanzia katika management mpaka katika eneo la wachezaji, maanake katika eneo la technical ambao likiongozwa na mwalimu. Kwa upande wenu wa Simba, before kuelekea katika mchezo, kumekuwa na misunderstanding kati ya mashabiki na kile ambacho kinaendelea kwa viongozi. Huoni kwamba hii nayo imechangia kupoteza mchezo wa leo?
Hapana, sijaona kama kuna misunderstanding ya mashabiki na nani, hapana. Hiyo ni kuna jambo lilitokea hapa katikati kati ya viongozi kwa viongozi kusigana, wakakaa pamoja, tukaliendeleza gurudumu. Yes, na sisi tulisema ni vitu ambavyo havivutii, natakiwa tukae pamoja ili tujue Simba yetu inaelekea wapi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki, ni kweli tumepoteza, ni muda wa ku cool down, tuangalie tumepoteza, tunafanyeje ili kutoka hapa, kwa sababu sasa inaonekana yani mtani wangu naona kama ananiweza hivi hivi. Yes, yani hata ina maana mechi ambayo ninayoshinda nikihesabu ile consistency katika mechi kadhaa nimepata ushindi katika mechi moja. Kwa hiyo hicho ni wake up call ya mashabiki, viongozi kuangalia tunafanyaje ili kujinasua hapo, lakini ni kwamba bado tuna timu nzuri, lakini hapa ni mwanzoni tu, tunaweza kufanya solute na plus na solvent ili tupate solution katika kuelekea katika kombe hili.
Simba inaenda kuanza msimu ikiwa na mshambuliaji mmoja kiasili. Unaona kuna haja tucheze na force number 9 ama kuna haja zije mashine nyingine kwa ajili ya kumchallenge Doumbia?
Bado tunahitaji usajili wa striker kabisa, yani kwa sababu hili sio leo tu, hata pale ambapo tulipotoka kwenye mashindano bado hata kipindi Suleiman Mwalimu alipokuwa kwetu bado nilikuwa naona bado hatoshi, tunatafuta yule striker pase, bado hatuna huo tunasema huyu tunajivunia huyu ndio striker pase. Babu, kupata striker duniani sasa hivi ni kazi babu. Striker ni ngumu sana kumpata sasa hivi, yaani kwa hiyo inabidi ufanye gambling ya hali ya juu. Kwa hiyo kwa hivi tunaona kabisa bado tuna siku za usajili, viongozi siku tatu bado siku tunazo, viongozi wanaweza wakafanya mchakato haraka kujua tuna replace nafasi ya Suleiman Mwalimu kwa sababu ameondoka akiwa ni striker, tuna striker mmoja, ina maana tutakuwa tunacheza mfumo wa striker wa uongo. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo viongozi bado nalia sana, bado tunahitaji striker yule pase, lakini striker anahukumiwa kwa kupewa mali ili afunge. Tusimhukumu striker kwa jinsi ambavyo yeye anacheza, yupo golini umpi nafasi umlaumu. Hapana, mimi sipo kwa namna hiyo. Nilikwambia nachukua kozi ya nini sasa, na ndio maana nataka ni behave kikocha zaidi ndugu yangu.
Shukrani sana.
Basi bwana, shukrani.